Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hapa ninaomba nikushirikishe ushuhuda ambao ilimpendeza tu Mungu kutupa jibu la maswali la mpendwa wetu ambaye aliuliza swali siku 2-3 kabla ya ushuhuda kutokea. Hata sisi ulitushangaza, ulitushtusha na ulitufundisha mengi kuhusu safari ya kutembea na Bwana Yesu. Na kiukweli ushuhuda huu sisi, mimi na mtumishi wa Mungu Elder Sims, ulitupa moyo. Kwa sababu kwenye huduma wapendwa, ombeeni watumishi wa Mungu. Kwenye huduma kuna mambo mengi sana. Mambo mengi ya shetani kujaribu kuwaonesha wale wanaojitahidi kumtumikia Bwana Yesu kwamba wanapoteza muda na vitu kama hivyo. Watu wanakuja ma inbox, wengine wanakuambia wewe mwanamke hupaswi kufundisha, mambo mengi. Lakini hatujali. Roho wa Mungu rohoni, sauti inaniambiaga, wewe hawa watu hawatakuhukumu siku ya mwisho. Fanya nilichokutuma kufanya, sema niliyokutuma kusema. Sasa huyu mpendwa ni mama mwenzetu, mama mwenzangu, ni mama Mkenya. Alikuja kwangu mara ya kwanza nadhani miezi haijafika, labda haijapita mitatu iliyopita. Alikuwa amesikiliza video ya kupokea wokovu, akawa amekata shauri, amefuata yale maombi. Inaitwa hiyo video kwenye channel yetu inaitwa Sala ya Toba. Akaja kunitaarifu nimekata shauri, nitakuwa ninahitaji masomo mbalimbali ya kunijenga na nitakuwa na maswali nitakuuliza, kwa maana mimi kwetu nimekulia Katoliki miaka mingi. Ni mama nadhani ni umri wangu amenipita kidogo, kwa sababu ana mabinti wakubwa tu, miaka 20 na kitu. Anafanya kazi Uturuki. Kwa hiyo mama amekuwa akinipigia, tunashauriana, tunaongea, tunapeana moyo ya kuomba, tunaomba. Mama niombee, kuna changamoto hii, mama niombee au nishauri, kuna kitu fulani, tunaenda, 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 tunaenda. Hasa hii juzi akawa amenipigia kama kawaida yetu. Yeye ni mtu nimemuona toka alivyoamua kuokoka, hakuzembea. Hakuzembea na neno, hakuzembea na safari, hakuzembea na maombi, akafanya mabadiliko ya utakatifu. Unaona? Somo letu la Roho Mtakatifu linasema Roho Mtakatifu inabidi umtengenezee mazingira. Katika kufanya haya alikuwa anatengeneza mazingira. Unajua, na Roho wa Kristo ni roho wa kifalme, huwezi kumlazimisha. Mimi unaona hapa nimefunga siku kadhaa, mbona sijajibiwa, mbona sijajazwa? Tembea na Yesu jinsi ambavyo anakupa neema kutembea naye kwa utakatifu, kwa kadri ya uwezo ulio nao. Huyu mama alitoa mapambo, aliacha mapambo, alianza kuvaa utakatifu. Na uzuri binti zake pia wameokoka kule nyumbani, wanashauriana, anawashuhudia ndugu zake neno la Mungu, ambao wenye neema wanasikiliza, wengine wasikilizi, sawa. Anafunga, anaomba, ila anasoma sana neno la Mungu kila nafasi aliyopata. Na tena anafanya kazi mazingira magumu. Sikwambii kwamba ana nafasi ya kujimwaga kusoma neno. Mara nyingine tuko naye kwenye simu, anaitwa kwenye kazi, anaacha. Maanake mkubwa wake wa kazi si yule mwenye neema ya kumwachia. Ila siku yake akiwa off, akawa ananiambia, mama, mimi siku hizi siendi mall, kwenye maduka, naenda natafuta park, bustani mahali na Biblia yangu, ninasoma. Wacha Mungu alimuona akamtembelea. Ngoja usikie ushuhuda wake, halafu mimi nitakueleza zaidi kilivyojiri. Amina. Bwana Yesu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe, mwanakikundi wa Jesus Reigns. Ninashukuru Bwana Yesu jioni ya leo ameniokoa na amenihifadhi. Ameweza kuwa nami katika hii safari ya wokovu. Wakati wenye nilifuatilizia mafundisho kupitia kwa YouTube, kupitia mtumishi wake, na nikaweza kurudia hiyo sala ya toba na nikaweza kuokoka, na nikampigia simu nikamwambia nimeamua. Na kutoka hiyo siku nimekuwa katika safari ya wokovu na kusoma na kuelewa maandiko na kufuatilizia mafundisho, na nikiwa na wakati nampigia simu, tunajadiliana, ananisaidia katika safari hii ya wokovu. Ninashukuru sana sana. Ninashukuru sana sana Manake vile tunavyozidi na kunena neno la Bwana, naye Bwana anakuwa karibu sana katika sisi, anakuwa karibu, yani anakuwa anajidhihirisha kupitia sisi. Mimi nilikuwa na hii changamoto, ilikuwa na hii swali ambayo ilikuwa katika kinywa, ilikuwa katika akilini mwangu. Manake nilikuwa najiuliza kama kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa hiyo wako watatu. Hiyo swali ikawa inanisumbua sana katika akilini mwangu, lakini namshukuru Bwana Yesu, manake ukiwa katika hali ya maswali nikiwa katika hiyo hali ya hiyo swali, niliweza tu kulala na nikasikia kama sauti ikiniambia nisome Ufunuo wa Yohana mlango wa 4, na nikausoma, nikakuja kuelewa ya kwamba Yesu ni Mungu na ni yeye Mungu peke yake. Mungu ni Bwana Yesu ni Mungu na ni yeye peke yake. Na tukiwa katika hali ya kuongelea na mtumishi wa Mungu, tukiwa katika mchana wa leo, tukiwa tunaongelea na yeye katika hiyo vile nilivyo, yani katika hiyo swali, mimi sijui ni nini imeniingia. Nimesikia nguvu ambazo si za kawaida, nguvu ambazo si za kawaida zimenishukia, nikasikia moto umejaa katika kutoka kichwani mwangu na natetemeka. Manake hata tukiwa tunaongelea na yeye katika hiyo maandiko, bado nilikuwa nasikia tu kutetemeka kutetemeka. Lakini sasa vile tulikuwa tunazidi na kuongea, nikasikia nguvu zingine zimeniingilia ambazo sijawahi zisikia. Na hapo Roho wa Mungu, Roho wa Bwana Yesu akaweza kuingia ndani yangu na nikaweza kunena na lugha. Na ninashukuru, ninashukuru, ninashukuru sana sana, ninashukuru sana sana. Manake kwa hiyo si lazima uwe umebatizwa. Roho wa Mungu ako tayari kukubatiza ukiwa tu tayari, ukiwa tu tayari. Haijalishi ni wakati gani, ni masaa ngapi, as far as uko tayari and you desire, unatamani, una shauku hilo, una shauku lake na unatamani na una shauku lake, ako tayari kukubatiza. Na akiingia ndani yako akikubatiza, anakuweka nguvu, unakuwa na nguvu ambazo si za kawaida, si nguvu za kawaida hizo. Ninashukuru Bwana Yesu, ninashukuru Bwana Yesu, manake ushindi wake na mkono wake uko juu yangu. Ninashukuru.
Haleluya wapendwa. Huyu mama kilichotokea kwa upande wangu mimi nitashuhudia nilichokishuhudia mimi. Tulikuwa tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mimi tukawa tunaongea mambo kadhaa. Sasa ikafika wakati tuliongea kama dakika 40 au 30 hivi. Na mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye chumba ambacho mimi nilikuwemo naongea. Sasa mtumishi wa Mungu amezoea napokeaga simu naongea Kiswahili. Sasa nikaona mwenzangu akaanza kumshukuru Mungu, anamsifu Mungu. Nakwambia, yani lile neno tulikuwa tunasema asante Yesu tu, yani neno tumepata ufunuo. Nikamuelewesha kiukweli inawezekana. Nikamwambia tena hili swali lako umeuliza, kuna mtu ameuliza siku mbili tatu zilizopita mwingine. Inawezekana kabisa Yesu ni Mungu. Kwanza Yesu ni Mungu. Nikampa mfano, nikamwambia wewe si ni mama? Wewe si ni dada wa mtu? Wewe si mama yako yuko hai anakuita mwanae binti yake? Lakini si ni wewe yule mama Ana Muturi? Akasema Na Yesu ni hivyo hivyo, asigawanywe mara tatu. Ni yeye, ni Mungu Baba katika uumbaji, ni Yesu Kristo katika ukombozi, ni Roho Mtakatifu katika kanisa siku ya leo. Na kueleza wakati tunaongea maneno haya, mwenzangu akaanza kumsifu Mungu. Anapomsifu Mungu aliongea maneno ya Kiswahili. Alisifu nadhani kwa maneno ya Kiswahili Matatu au manne. Ghafla namsikia ananena kwa lugha. Hey, nikauliza Roho wa Mungu, nikauliza kuna nini hapa kinaendelea? Nikasema mwenzangu ni anahitaji maombi au ni? Nikasikia sauti inaniambia ninamjaza mwanangu na Roho wangu Mtakatifu. Nilivyosikia tu hivyo, na mimi nguvu ikaniangukia, na mimi nikajikuta nanena kwa lugha. Sasa ikabidi mtumishi wa Mungu akageuka na niangalia, kuna nini? Maanake baba haelewi Kiswahili. Akasema kuna shida, niwasaidie kuomba au ni nini? Nikabidi siwezi kumueleza, maanake mimi sasa nguvu ya Mungu imenishika, ninanena kwa lugha. Nikamweka dada kwenye speaker. Dada, baba akawa anasikia anavonena. Ndivyo, yani ilikuwa ni muda wa kuabudu tu hapa ndani. Na yeye baba akawa anasema asante Yesu, asante Yesu, asante. Na yeye akawa anamsifu Mungu, tunamsifu Mungu. Na anashuhudia huyu mama aliniambia baadaye, anasema alichosikia, alikuwa anasikia moto umetoka miguuni, unapanda, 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 unapanda mpaka kwenye kichwa. Anasema alikuwa anasikia tu moto, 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 yani nguvu ya moto imemjalia. Mpendwa wangu, mimi nilimshangaa Mungu, japo nilikuwa ninajua shuhuda kama mbili zaidi za watu ambao walijazwa na Roho Mtakatifu sehemu yoyote tu. Mchungaji ambaye nilikuwa chini yake ni mchungaji wa Ghana. Nilishashuhudiaga zamani. Kabla miaka kabla sana nilikuwa mgeni nchi hii. Miaka kama 7 nilikuwa chini, tunaishi sehemu fulani inaitwa Frederick. Huyo mchungaji anaitwa Pastor Neil Echempong. Yeye alikuwa anashuhudia alivyokuwa kijana, alikuwa ni wao vijana wabishi wabishi hawa watukututukutu. Yaani alikuwa yuko kwenye kanisa, kwenye makundi ya maombi, mikesha yumo, ila challenge alikuwa anachelewa kupokea Roho Mtakatifu. Akaanza kuuliza kwa kijeuri jeuri na anawachallenge hata wachungaji na wenzie kanisani. Mbona mimi sijazwi? Kama Roho wa Mungu ni kweli basi si anijaze? Mbona mimi nimeshafanya hiki, nimeshafanya hiki, nimeshafunga, nimeshaomba. Huyo alishuhudia yeye siku alivyojazwa alikuwaga chooni. Sasa kwa vile ndugu zake nyumbani walikuwa wamemzoea ni mtukutu, ni mtundu mtundu, ni mtu labda sijui ni wa mizaa, wakadhania yeye ameguswa kumsifu Mungu. Kwa sababu kuna watu wengine bafuni wakiwa wanaoga ndio wanaomba kwa nguvu na mamlaka kabisa. Kila mtu na neema yake aliyopewa. Hii ni ushahidi kwamba Roho wa Mungu anamjaza mtu mahali popote. Na kuna mama mwingine alinishuhudia, anamjua dada fulani, yeye naye alijazwa Roho Mtakatifu akiwa sehemu kama hiyo ya kujihifadhi. Sijui kwa nini. Roho Mtakatifu ni mfalme, roho ya kifalme. Haulizwi, hakosolewi, huwezi kumlazimisha. Atakujaza akiona umemtayarishia mazingira. Na usiwe na haraka naye, usikose subira naye, usimuulize swali mbona, mbona, mbona mimi, mbona hivi. Yeye ni mfalme. Jitakase, kaa katika utakaso, jaa neno. Jaa neno la kutosha. Tengeneza mazingira. Kataa mawazo ya dharau, mawazo ya kuhukumu watu, usidhulumu mtu. Kataa kujihusisha na chochote ambacho hakimpendezi. Mimi nilichokuwa nafanya, nilikuwa tu nafanya kitu ambacho nafanya siku zote. Napokeaga simu, wakati nina neema kupokea, napokea, naongea na watu wa Mungu mambo ya Mungu, nawatia moyo. Na wanaonipigia wengi ni wamama wenzangu. Wengi, mama wenzangu au mabinti. Basi. Wengi wao unakuta siko sehemu nzuri ya kupokea simu, tunaachiana voice na wajibu voice. Mungu tu aliamua kumtembelea huyu mama na kututia moyo pia mimi na mtumishi wa Mungu kwamba kazi tunayofanya sio bure. Kuna mahali tunaelekea. Kwa hiyo ninanyenyekea sana na kuendelea kumshukuru Mungu wa Israeli kwa kupitia Roho wake wa Roho wa Yesu Kristo kuamua kutupa ushuhuda wa namna hiyo. Usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kumfuata Yesu Kristo. Kama wewe una uwezo wa kubatizwa, neno la Mungu linasema ukijua kutenda mema na usitende ni dhambi. Ngoja nikutafutie hili andiko. Hili andiko liko Yakobo 4:17, linasema hivi: basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Mema katika kushuhudia Yesu Kristo, kuomba, kufunga, kutunza utakatifu, kumshauri mtu, kumtumia mtu somo na kutafuta kubatizwa. Wewe uko Tanzania, uko Marekani, Uko nchi ambazo kuna wachungaji wanaobatizwa sawasawa na maandiko, lakini unazembea. Ndio nasema bahati mbaya kuna wale ambao wametuzoea, ni wanafamilia au ni wanetu wa muda mrefu, wametuzoea. Wanajua kabisa hawakubatizwa kwa usahihi. Wanajua walibatizwa wakiwa watoto, wanajua walibatizwa kwenye dini ambazo hazisomi Biblia. Ana nauli, ana uwezo kutafuta nauli, hata kama mkoa wake hayuko mchungaji wa utakatifu, lakini anazembea. Hao huwa nawaombeaga sana. Nawaombeaga huruma, neema, toba. Nawaombea neema ya, kuna somo nimetoka kutoa sio siku nyingi, neema ya kufanya maamuzi magumu. Na hilo sio amuzi gumu. Tena uzuri mchungaji tunayemfahamu sisi wa Dar es Salaam, ukifika tu akupotezei muda. Ana usafiri, anakuchukua na kupeleka kwenye sehemu ya kubatiza, anakubatiza, unaenda zako. Usijiaminishe kama una neema, una mahali pa kubatizwa. Usijiaminishe kwamba wewe utaishi, sijui una uhakika siku utakazoishi, sina uhakika. Ndio maana unaona sisi hatunyamazi. Hatunyamazi. Tutaendelea kusema hili neno la Mungu, tutaendelea kushuhudia Yesu Kristo. Tutaendelea tu kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu siku ya mwisho Mungu atampima mtu sawa na kazi yake. Kwa hiyo hili somo msogezee mtu, liweke mahali kwenye makundi, kwenye Facebook yako, popote pale. Fanya unachofanya ili neno la Mungu liwasogezee, liwafikie wahusika. Tafuta kweli ya Yesu Kristo. Wanaofundisha neno la Mungu sio tu sisi. Hatutakaa tukwambie, oh, tusikilize tu sisi, tusikilize watu wengine. Hatumhodhi mtu sisi, hatumiliki mtu. Hatukuitiwa hivyo. Kuna walioitiwa hivyo kwamba ukiwa kanisa lake, yeye Mungu amemwambia ambaye yuko kanisa lake asikilize mafundisho yake tu, sio mtu mwingine. Hao sio sisi. Tafuta wanaofundisha utakatifu. Sisi kuna somo mwingine kafundisha vizuri zaidi. Tafuta Yesu Kristo vizuri, simama naye vizuri, tii neno lake. Kwa hiyo huo ushuhuda ukutie moyo na ukusaidie, na Bwana Yesu akubariki. Songa mbele na Yesu. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukihitaji somo la Roho Mtakatifu, uingie kwenye linki ya hapo, ni kundi la mapokezi. Utuvumilie, utusubirie, kwa maana tuko tofauti ya masaa na Tanzania. Tusubirie. Walioko wahudumu mno ni watu wana majukumu mengine pia ya kifamilia, majukumu mengine. Wavumilie, wasubirie tu, usikate tamaa. Ingia, sema jina lako, mkoa uliopo, tutakuja inbox, tutakutumia. Sema somo unalohitaji. Hiyo itaokoa muda sana. Kwa hiyo inbox tunakutumia. Ukitaka kuungwa kundi ambalo huwa halina maneno mengi, haliko busy sana, kundi ambalo tunakutumia ratiba ya kusoma Biblia ambayo tumesha shauri. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza tunakutumia ratiba ya wiki kwa wiki. Njia ya pili tunakuambia kila mtu anaweza akasoma kulingana na tarehe. Kama leo ni tarehe ngapi? 16. Kila mtu anaweza akasoma Mithali 16, Zaburi 16. Halafu kuna ratiba tunafuata ya kanisa lile ambalo sisi tuko chini yake, na ambayo sasa hivi nitakutumia ratiba wako kitabu gani, ambako wana ratiba wiki kwa wiki, wanasoma andiko Agano la Kale na Agano la Jipya. Mtafute Yesu na hutajuta. Bwana Yesu akubariki. Asante.